Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa viongozi wa kisiasa ambao walivuma kunako miaka 2015 16, lakini pia kipindi cha utawala wa Jakaya Kikwete, ile serikali ya awamu ya 4, ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa pale Singida Kaskazini, anaitwa Lazaro NYALANDU. Aliwahi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Yeye alivuma sana mwaka mmoja baada ya kuchaguliwa, baada ya kutangaza kujivua ubunge wa kupitia tiketi ya CCM na kisha kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mbunge pekee wa Chama cha Mapinduzi aliyejiuzulu na kwenda Chadema anaitwa Lazaro NYALANDU. Baada ya kujiuzulu, nitakwambia baadaye nini kilifuatia, lakini ana tweet kwamba Chadema ni chama kizuri, tunaamini katika ushindani wa haki na kweli katika siasa za vyama vingi. Tunaomba wanachama, wapenzi na mashabiki wote waendelee kuamini kuwa mabadiliko ya kisiasa nchini yataletwa kwa wote kushiriki katika chaguzi zote Tanzania 2019 2020. Alafu akaweka ile hashtag change TZ, kwa maana change Tanzania. Narudia, Chadema ni chama kizuri, tunaamini katika ushindani wa haki na kweli katika siasa za vyama vingi. Tunawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki wote waendelee kuamini kuwa mabadiliko ya kisiasa nchini yataletwa kwa wote kushiriki katika chaguzi zote Tanzania 2019 2020, kwa maana uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi ule mkuu 2020. Change TZ, change Tanzania. Haya ni maneno ya Lazaro NYALANDU. Huyu bwana alipotangaza tu kujiuzulu kutokea Chama cha Mapinduzi CCM na kwenda Chadema, ni kama alifungulia pazia hivi kwa wabunge wale wa chama cha Chadema na CUF kuhama sasa, kwa sababu takriban wabunge 10 walihama na kwenda Chama cha Mapinduzi CCM wakitokea vyama hivi vya CUF kwa maana ya CUF pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amekuwa kimya kwa muda kidogo, lakini kunako mwishoni mwa mwaka jana 2018 alianza kuhudhuria kwa ukaribu sana mikutano na vikao mbalimbali vya Chadema na kupata pia nafasi ya kuzungumza katika majukwaa mbalimbali ambayo Chadema wanakuwa na ajenda ya kuwasilisha kwa wananchi. Kwa hivyo ndani ya Chadema amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pengine anapewa pia umuhimu wake wa aina yake, huyu Lazaro NYALANDU. Baada ya hapo akapata comment kutoka kwa JNRSNSK. Anasema chama gani hakina plan B? Zimebaki siku chache kabla ya 2020, hakuna mkakati wote zaidi ya kulialia. Naona bwana Jackson Esau anasema mwisho wa siku wanamtangaza mwenye kura mbili na mwenye kura mbili, nadhani alikuwa anamaanisha aliyepata kura 5 anakuwa kashindwa. Yataka moyo kweli kwenda kupanga foleni na kupiga kura. Katiba mpya muhimu kwa sasa. Alafu Robert PJN Kaseko anasema Comrade NYALANDU usikubali kuitwa wa kuyumba. Lowassa alitaka mabadiliko na baada ya kugaragazwa na JPM akajipa miaka miwili kuona ni kweli JPM ataleta mabadiliko ya kweli. Amekubali utendaji wa JPM, sasa karudi CCM. Mkibisha muulizeni Lowassa mwenye mabadiliko yake. Unaona sasa, hizo ni baadhi pia comment ambazo zimetoka kwa wadau. Alafu mwingine anasema, anaitwa Julius Kivuya, anasema mjomba Lazaro NYALANDU hapo umeyumba, haki rudi tu nyumbani, kumenoga bwana. Haya bwana. Naenda kukamata tweet nyingine ya Godbless Lema. Huyu ni mbunge wa Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vile vile ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi. Ana tweet: hali ni mbaya kwamba imefika mahali mbunge wa upinzani kusalimiana na rais inakuwa gumzo la nchi. Mheshimiwa Rais yuko Mbeya na Mheshimiwa Sugu kama mwenyeji alikuwa katika mkutano ambao rais amehutubia. Tension iliyokuwako katika mkutano huo na sasa kwenye mitandao ni dhahiri kwamba Tanzania haiko sawa. Anatweet Lema, hali ni mbaya kwamba imefika mahali mbunge wa upinzani kusalimiana na rais inakuwa gumzo la nchi. Mheshimiwa Rais yuko Mbeya na Mheshimiwa Sugu kama mwenyeji alikuwa katika mkutano ambao rais amehutubia. Tension iliyokuwako katika mkutano huo na sasa kwenye mitandao ni dhahiri kwamba Tanzania haiko sawa. Itakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais ana ziara yake ya siku 8 katika mkoa ule wa Mbeya na jana ameingia siku yake ya pili kwenye ziara yake hiyo.
Na amekuwa akihutubia, lakini zaidi inakuwa ni taarifa kubwa kwa sababu alipofika pale Mbeya mjini, katika jimbo la Mbeya mjini pale anakoongoza Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, tension imekuwa ni kubwa sana kwa sababu Rais Magufuli amekuwa akimuita Sugu na kumtaka azungumze lolote, lakini Sugu alipopewa nafasi ya kuzungumza, kwa kweli alizungumza mambo mengi mbele ya Rais Magufuli. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinasambaa sana na watu wanachukulia kama inakuwaje. Lakini pia kingine kinachofanya tension ya Rais Magufuli kuweko pale Mbeya kuwa kubwa ni kwa sababu amekusanya, unajua mafuriko, watu ni wengi sana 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 kuliko ilivyokuwa inategemewa, ambao wanasimama barabarani, wanahudhuria kwenye mikutano yake na kwa ajili ya kumshuhudia. Yani ni wengi sana, baadhi yao ama wengi wao wamevalia sare za Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo unakumbuka kwamba ama unafahamu kwamba pale Mbeya ni ngome, Mbeya mjini ni ngome ya Chadema, iko wazi kwa sababu mbunge anayetoka pale ni wa Chadema, lakini watu wamekuwa wengi sana wakivalia sare za CCM na wakihudhuria mikutano hiyo ya Rais Magufuli kwenye ziara yake hiyo. Kwa hiyo nadhani ndo Lema alikuwa anamaanisha hapa kwamba tension iliyokuwako kwenye mkutano huo na sasa kwenye mitandao ni dhahiri kwamba Tanzania haiko sawa. I don't know, sijajua kwa nini anasema Tanzania haiko sawa, kwa sababu hajatufafanulia vizuri. Kwa hiyo wacha tuishie hapo, lakini tuone comment zinasemaje. Mwakipunda A Henry anasema, anamjibu Lema, Lema una akili sana, unaona mbali sana. Eti mbunge ambaye ni Mtanzania na anawakilisha Watanzania wenzie anakuwa gumzo mtandaoni, magazetini kwa kuitwa na rais wa nchi ambaye naye ni Mtanzania kama alivyo mbunge na Watanzania wengine. Ushamba wa kisiasa unazaa ubaguzi. Mkuria anasema yani umeniwahi kusema mimi, nimetafakari hili swala sana, najiuliza hivi mzee Magufuli na si wote ni Watanzania, iweje wao kusalimiana iwe headline za vyombo vya habari? Ni vitu vya kawaida sana kuwa headline, labda kwa sababu mimi ni mwandishi nijibu hili. Ni vitu vya kawaida. Unajua sisi waandishi huwa tunacheza na habari. Tunacheza na habari ili habari yetu iwe ni chakula, ilike yani iuzike. Kwa hivyo lazima ucheze na engo. Engo ni ipi? Engo hapo ni kwamba Sugu ni wa upinzani, Sugu ana wafuasi wengi pale Mbeya, Rais Magufuli ndo rais wa Tanzania yote. Unaona pale Mbeya jimbo lile liko kwenye Chadema, lakini Rais Magufuli ameenda pale na amepokelewa na watu wengi sana kuliko ilivyokuwa inategemewa, kuliko ambavyo pia waandishi walikuwa wanategemea na Watanzania wengine walikuwa wanategemea, kwa sababu pale ni ngome. Kwa hiyo ile ndiyo inakuwa habari. Kwa hivyo ana haki ya kuzungumzwa. Na Sugu pia amekuwa ni mtu ambaye mbabe mbabe kwenye hoja hivi, sio mbabe wa kupigana la hasha, yani mbabe mbabe kwenye hoja na nini na nini. Kwa hiyo msilaumu sana kuwa headline, ni vitu vya kawaida kabisa hivi, ambapo sisi waandishi tunajua namna ya kucheza na hizo engo ili pia habari yetu iweze kuwa kitu kizuri, yani iweze kulika kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo kwa hapa no comment zaidi ya hiyo, ichukue hiyo kama chakula cha ufahamu. Mmekuwa nani huyu anaitwa Meku Chuganian anasema kama siku ile pale kwa dada wa Msigwa mpaka Donald Trump walijua. Unaona sasa. Kwa mfano wakati Mheshimiwa Lema amehudhuria kwenye mazishi ya dadake mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, Rais Magufuli alienda pale na akamuita Lema. Ilikuwa ni story kwa sababu pia Lema mara nyingi amekuwa akimkosoa Rais Magufuli. Kwa hivyo Lema kutokea pale kuitwa na Magufuli na kwenda, tayari ile ni story. Unajua bwana, ni vitu vya kawaida sana kwenye uandishi. Kama mngekuwa mmesoma uandishi wote mngekuwa mnaelewa namna ya kucheza na hizi habari na engo ama headline kama wengi wanavyoita, ama vichwa vya habari kwa lugha yetu ya Kiswahili, ama kwa nini habari iwe ni habari. Kuna vitu kadhaa vya kuangalia. Sawa sawa. Mwingine bwana aliyetweet ni nani huyu? Anaitwa Alima James Mdee anasema CAG vs Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. CAG alibaini ununuzi Lugumi project ulitekelezwa kwa malipo ya jumla ya shilingi bilioni 40.3 zilizohamishwa kutoka hazina fungu namba 21, licha ya kwamba hakukuwa na bajeti iliyoidhinishwa na bunge wala ushahidi wa kibali cha bunge kuhamisha fedha husika. Halima Mdee huyo anasema CAG vs Wizara ya Mambo ya Ndani. CAG alibaini ununuzi Lugumi project ulitekelezwa kwa malipo ya jumla ya shilingi bilioni 40.3 zilizohamishwa toka hazina fungu 21, licha ya kwamba hakukuwa na bajeti iliyoidhinishwa na bunge wala ushahidi wa kibali cha bunge kuhamisha fedha husika. Unaona bwana, hizo ni tweet nyingine ambazo pia ninazipata kutokea kwenye mitandao hiyo ya kijamii.
Jamii. Tuko Twitter sasa huko. Haya. Halima Mdee anaendeleza tweet zake. Anasema waheshimiwa wabunge, mkiwa mnajadili wizara ya uchukuzi na mkiwa mnapitisha bilioni 500 nyingine kwa ajili ya ATCL, ikumbukwe toka 2016 tunatenga bilioni 500. Someni CAG 2019 umma ulioitaja ATCL kama shirika ambalo halina uhakika kutoa huduma kwa siku za usoni kutokana na mzigo wa madeni. Halima Mdee huyo. Naona akaendelea kutweet nyingine. CAG anasema serikali imekuwa ikivunja kifungu cha 42 cha sheria namba ya 11 bajeti ya 2015 kwa kuchepusha fedha na kupeleka kwenye mafungu ambayo hayakupitishwa na bunge. Uchepushaji umeongezeka kwa kasi toka shilingi milioni 751.9 2016-17 mpaka bilioni 885 2017 2018. Bwana, hizo ni tweet kadhaa ambazo nimezipata nikaona ngoja ni share na wewe ndugu yangu. Unaweza ukaniambia nini maoni yako kwenye hili? Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.